Katika barabara ya Nyamira kuelekea Kisii. Kulingana na familia hiyo, tukio hilo limewaacha na mshangao mkubwa, kwani ndugu yao aliyepata ajali mwaka huu na kufa alinusurika mwaka uliopita kutokana na ajali katika eneo hilo. Ajali hiyo ilichukua kakake. Kwa hivyo tuweze kupata taarifa hiyo kutoka kaunti ya Nyamira.
Kulingana na msemaji wa familia Paul Makini, vifo vya kaka zake ni vya kushangaza na anataka serikali na jamii kushirikiana kuchunguza ajali hizo.
So as a family and as a community, we urge the government to come in and do proper investigation because what happened to us might not be something very straight and genuine as a normal accident. We suspect there was the people behind it because after the accident, our brother Jared, it took a long time to be taken to hospital, which we don't know exactly where he was taken. So as for today, we wish the government to do something.
Aidha, Makini anatilia shaka uhalisi wa ajali hizo, huku akishangaa kwa nini kakake hakupelekwa hospitali mara tu baada ya ajali.
Highway near Getare Market, and the question comes.
We've been having this of the same burials in this field that we are standing here. That is my brother who was involved in an accident in the year 2020, 29th December of 2020, in a road accident that is Kisii Nyamira route at the place we call Getare. There were two with the one that we buried today, but the one we buried today escaped the death until also he was involved in the same accident on 4th of this month.
Hadi sasa familia hii inataka uchunguzi wa kina kuhusu swala hili ili kuondoa hofu ya nia yoyote mbaya.
Swali kuu katika taarifa hii.